Yamekuwapo katika siku zenu au katika siku za baba zenu? Waarifu watoto wenu habari yake, watoto wenu wakawaambie watoto wao, na watoto wao wakawaambie kizazi kingine. Haya ni maagizo Mungu ambaye alikuwa anaagiza wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Yakana kwamba zile sheria au zile torati na maagizo ambao Mungu alikuwa anaagiza wana wa Israeli yakana kwamba kuyatenda, wapate nini? Kuyatransfer. Kwa sababu wanasema knowledge ni kutransfer idea from one generation to another generation. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kutoka kizazi cha kwanza hadi kizazi kingine. Ndio maana unakuta hata mtu akikaa darasani lazima kuna somo la historia. Lile somo la historia mtu anafundishwa kwamba kuna kitu fulani kilitokea kitu fulani siku fulani au miaka fulani, ili aweze kujua yakana kwamba tulianzia hapa, tupo hapa na tunaendelea sehemu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa watu wengi hawa nini, hawa invest kwenye maarifa nini katika ufalme wa mbinguni. Kwa nini? Watu wengi ni wavivu kusoma neno. Umeona? Watu wengi hawasomi nini, hawavivu nini kusoma neno, kwa sababu hata inafikia hatua yani hata Mungu akitaka kusema na mtu katika kitu chochote tu unakuta kipo katika ndani nini ya Biblia, lakini anashindwa. Kwa sababu gani? Hawezi kuinterpret zile nini idea. Kwa sababu kuna kipindi fulani unakuta mtu umeota ndoto na ile ndoto ina maana, na ndoto zote unakuta zina majibu nini kwenye Biblia. Lakini ukianza kuangalia mtu ana nini, anaishi maisha fulani ya nini ya mazoea, labda niliota ndoto ile iko ndoto ya ajabu, mtu anaweza akakusimulia tu hivyo, lakini hataki kutafuta kitu au hana maarifa ya kutosha. Ndio maana unakuta watu wengi wana nini, wanaishi katika kipindi, wanaishi katika maisha ambayo ni duni. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu kingine unakuta maisha ya walokole wengi ya sasa ni walokole. Umeona? Kwa sababu watu wa dunia wengi sana wanatafuta maarifa sana. Bwana Yesu asifiwe. Issue hata kwenye kufanikiwa katika issue ya kiuchumi unakuta watu wengi wanakuwa ni changamoto. Lakini ukianza kuangalia majibu yote nini hapo kwenye Biblia. Ukianza kusoma labda issue labda kwenye issue ya biashara, ukiingia kwenye kazi, issue ya kutunza fedha, vitu vyote viko nini kwenye Biblia. Inamaanisha watu wengi hawawekezi nini katika maarifa. Jambo lingine ni katika uwekezaji katika fedha pamoja na mali. Bwana Yesu asifiwe. Hii jambo sana sana watu wengi wanalifanya kimazoea au sometimes sijui hajui, lakini kwa sababu katika kazi ya Mungu ni kazi ambayo inahitaji mtu atumie akili, atumie na fedha, atumie na ujuzi wake, atumie na katika kila kitu ili nini kufanya nini ufalme wa Mungu nini au kazi ya Mungu isonge mbele. Kwa hiyo katika jambo lingine nakwambia ni katika uwekezaji wa fedha. Ukisoma ni kitabu gani kile? Ni kitabu cha Malaki, ni kitabu cha Malaki kama ni 3:10 ile kuhusu jambo la nini la fungu la 10. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisoma 11 ile anakwambia ni jaribuni kwa njia hii, kama mtaona nini malango ya mbinguni nini sitafungua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo lingine katika uwekezaji ni jambo la katika nini uwekezaji katika mali au vitu ambavyo mtu unavyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kazi ya Mungu yoyote haiwezi kwenda nini pasipokuwa na fedha. Umeona? Haiwezi kuenenda pasipo nini kuwa na mali zako. Na ndio maana unakuta kanisa la kwanza lilipata kufanikiwa na kustawi sana kwa sababu nini? Walijitoa kwa hali na mali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata kuna jamaa mmoja Anania na Safira wale ambao waliahidi sehemu ya kiwanja kwamba ataitoa nani kanisani, lakini wale jamaa nini wakafanya uhuni. Bwana Yesu asifiwe. Ambapo hiki kuna fedha wakaitenga kwa ajili yao, nyingine wakaipeleka nini kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yote walifanya vile ili kanisa lipate kustawi, kwa sababu katika kanisa kuna watu wenye uchumi mbalimbali, yani kwenye uchumi tofauti tofauti, ambao katika ule uchumi tofauti tofauti kuna watu wenye uchumi wa juu, kuna watu wenye uchumi wa chini, lakini yote tunataka kufanya kazi katika ushirika ili nini kanisa lipate kustawi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inamaanisha kana kwamba katika jambo lingine katika uwekezaji, kwa sababu mtu unavyotoa au unavyojiwekeza katika fedha zako au mali zako, si kana kwamba kwa faida ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Au sio kana kwamba ni faida ya mchungaji, ni faida ya kwako binafsi, kwa sababu unavyojiwekeza unajiwekeza katika ufalme wa mbinguni. Kuna jamaa yangu mmoja, ni jamaa yangu, ni rafiki zangu, umeona? Jamaa sura napiga naye story akasema, yani mwanangu, toka nilikuwa natoa kanisani sadaka, kuna kitu fulani ambacho nikitoa Mungu aje niache. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli yani, kwa sababu ukiwa unafanya uwekezaji inakuwa inafanyika ni alama. Ni kuna Zaburi moja ile anasema kana kwamba na sadaka zangu uzitakabali. Bwana Yesu asifiwe. Alafu na nini na zile na maombi yangu nini yapate nini? Kupata kibali mbele zako. Yakana kwamba zile sadaka unazozitoa, unaona ukianza kuangalia hata kipindi cha nyuma, ukianza kuangalia kina Daudi, kina nani, wote walikuwa hawawezi kufanya jambo lolote lile pasipokuwa nini? Kutoa sadaka ili wapate kibali mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ingine akamwambia ni kuna uwekezaji katika kutafuta uso wa Bwana. Hii jambo inabidi tusisitizane sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika uwekezaji Katika kumtafuta Bwana, watu wengi wanamtafuta Bwana siku za Jumapili hadi Jumapili. Jumapili ndio wanamtafuta Bwana, Jumapili ndio wanamwabudu Mungu, Jumapili ndio siku ambayo anaweza kuomba, ila kuanzia Jumatatu hadi Jumamosi ni siku yeye ambayo anafanya shughuli zake tu. Na mimi hicho kitu mimi kishanitokeaga. Yaani unakuta unatafuta hela au unafanya shughuli zako, unamsahau Mungu. Unakuta nikifanya kitu hicho ndani ya wiki moja, wiki la pili hali inakuwa ngumu. Yaani na mwisho wa siku unaanza tena kujilaumu tena. Mbona hii hali inakuwa ngumu? Mbona Mungu au Mungu ameniacha au nini? Umeona? Lakini unakuta ukikaa tena ukianza kumtafuta Mungu siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, unakuta ile hali inaanza kujirudi taratibu taratibu. Kwa sababu nini? Unakuta sijamtafuta Mungu.